Taarifa nyingine zinaarifu kwamba wachezaji mpira wa raga wa West Kabras kwa ushirikiano na maafisa wa msitu wa Kakamega, makundi ya kina mama na shule pamoja na washikadau wengine wameanzisha mchakato wa kupanda miche kwenye msitu wa Kakamega. Baada ya kubeba kombe la raga nchini, wachezaji wa Kabras Sugar wamepanda zaidi ya miche 5,500 kama njia moja kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Kocha wa klabu hiyo Carlos Kachwa ametoa wito kwa vilabu vingine kuhakikisha kwamba wanashirikisha wanafunzi pamoja na wanavijiji kupanda miche ya kutosha. Maafisa wa msitu na washikadau wengine walishiriki zoezi hilo pia.
We encourage rehabilitation of those forests, that is planting of trees. But nowadays we talk of growing trees because planting, you just plant and then forget. But when you are growing, you plant the trees and make sure they grow into mature trees or mature individuals.
We are restoring a degraded forest area. So we develop forestry restoration techniques that are quite a number and which are appropriate to different ecosystems that we work in.
One of the mantras we use is we are not only planting the seeds of tomorrow, literally in the forest, we're also planting that with our kids, so that as we develop them to be better rugby players, we also develop them to be better men and women who understand the consequences of environmental conservation.
Kwa takriban miaka 5.